Kwa majina naitwa Chausiku Mauridi Kafashe, natokea wilaya Temeke, kata ya Mbagala Kuu na jimbo la Mbagala. Nimesimama kama mama, naamini Kiburugwa kuna wakina mama, kwa hiyo natoa salamu kwa kina mama. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru viongozi walioko high table. Jamani leo siko sawa, pressure inanisumbua. Mheshimiwa mwenyekiti, viongozi, mwenyekiti mstaafu, idara zote zimekamilika, viongozi wa taifa, Pili Mfaume ndani ya nyumba na wengineo. Waheshimiwa vijana, wajumbe, kamati tendaji, kata, matawi, wajumbe wa aina zote, itifaki imezingatiwa. Jamani, kama alivyosema mjumbe wa vijana, hatukuja kuremba, hatukuja kwenye kitchen mada. Tumekuja kuwakumbusha miaka 5 iliyopita tulikosea wapi na tulipatia wapi. Sasa tupo kwenye homework tena, tupo kwenye mtihani jamani, wakina mama wa Kiburugwa. Tukikosea tena tumejihukumu wenyewe. Hakuna anayeenda hospitali anapewa dawa bure, hakuna anayetoa maiti bure, hakuna anayepata huduma ya aina yoyote bure. Ninachoamini Watanzania wote, jina letu shida, baba yetu tabu, mama yetu masumbuko, nyumba tunazo kasi na raha. Kwa maana nyingine sasa tumewaleteni viongozi bora, viongozi ambao wanatumika, wanaambilika, wanakosoleka. Na leo mtanishuhudia nikiwahoji maswali yangu hapa. Tukiona wafai tunawabadilisha. Nataka twende na watu ambao wanaweza kuendana na Watanzania wanyonge ambao hawawezi kutetea haki zao. Nikisema hivyo mnakuwa mnanielewa? Kwa hiyo Watanzania wa Kiburugwa, mabibi, mabwana, popote mlipo, tegeni masikio sasa. Msikubali kuambiwa, msikubali kuelezewa. Hapa hatuchagui mtu, uwe CCM, uwe Chadema, uwe NCCR, uwe ACT Wazalendo, njooni msikilize sera, sera ambazo zitakupelekea utie kura yako kwa kiongozi wa chama cha wananchi CUF, na sio wengine mtawaona baadaye wanatoa sera zao. Kwa siku ya leo afya yangu haiko sawa, naomba niishie hapo. Haki sawa na furaha kwao.